Lazima uhame hapa. Kwa hapa fai sehemu hiyo hapa. Mifugo yako ile pale mingine inaenda mle. Lakini usalama, tembo akija hapa, simba akaja hapa, unakuja kwenye kamati ya usalama wa wilaya kwamba tembo amezidi, kumbe huko mpakani mdomoni. Sasa huwezi kukaa mdomoni, Joyce. Na uwe sehemu ya kamati hiyo, kwa sababu mwisho wa siku akishapata madhara wanahatarisha eneo lako. Tuko kwenye eneo la Tunombe no safari. Eneo hili kwa mujibu wa sheria inatakiwa liwe na wakazi wasikae mita 500 baada ya mipaka. Hapa tumeona mipaka ya Mheshimiwa Diwani ipo ya kutosha kabisa, lakini pembeni kabisa mpaka kuna makazi ya wafugaji. Changamoto ya kwanza, wafugaji hao hawataki kuwa hapa. Changamoto ya pili, wana mifugo, mifugo wanalishia wapi kama sio kwenye hifadhi? Changamoto ya tatu ni usalama wa maisha ya watu wanaokaa karibu na hapo, kwa sababu mifugo inapoongezeka lazima itaathiri watu hawa. Kwa kwanza, fanya mikutano na wakazi wa hapa wote ambao kiutaratibu hapaswi kuwa hapa. Fanya utaratibu, wape notice kwa mujibu wa sheria, mkurugenzi, wahame. Wahamie maeneo nje ya hapa kwa sababu wanahatarisha usalama. Na jambo la pili, mifugo iliyopo hapa itoke, kwa sababu mifugo hii inapo inatoka hapa naambia kulisha, sioni sehemu wanapolishia. Wale wengine wako kule kwenye hifadhi ni maji yale, hiyo ni dakio la maji. Maji pale ni mita 60. Wako kule kwenye maji, si mnaona? Sio kwenye hifadhi wakati uko mpakani. Na hizo nyumba ni za nani hizo?
Za jirani fulani nani anta mane ina lyako. Ana malezu.
Cho mwana malezi.